Mambo ni moto ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wakati huu ambao wanaonekana wazi kukaribia kupokea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, huku mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa wekundu hao wa Msimbazi Simba, namzungumzia Mohamed Dewji, akizidi kukoleza shamra shamra hizo. Unataka kujua zimekaaje? Karibu sana, hakikisha tunaambatana pamoja mpaka pale nitakapokuambia mwisho ndo namaliza hivyo, lakini hakikisha pia utayaacha maoni yako mara baada ya mimi kumaliza taarifa hii. Lakini kubwa zaidi jingine, hakikisha una subscribe kama bado haujafanya hivyo. Mimi naitwa Kevin Novati. Moja kwa moja sasa tujikite ndani ya taarifa hii, tuitazame ndani na nje kuweza kuona namna gani ambavyo taarifa hii imekaa. Lakini wekundu wa Msimbazi Simba amesalia na alama ngapi kuweza kutoa ubingwa? Yote na kujuza hapa, na utajua moja kwa moja kwamba ni kipi ambacho anastahili kukifanya wekundu wa Msimbazi Simba ili kutoa ubingwa mara tatu mfululizo, ili kuweza kuanza kuikaribia ama kuanza kuifuata safari sasa ya Young Africans, ambako Simba watafikisha makombe 21 kwenye ligi kuu Tanzania bara, huku Young Africans wakiwa na mabingwa ya kihistoria wakiwa na makombe 27 baada ya ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Mbeya City juzi kwenye uwanja Sokoine jijini Mbeya. Simba walijiweka katika nafasi nzuri zaidi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu wa tatu mfululizo, wakihitaji alama mbili tu kubeba ubingwa ama mwali wao, na wanapojiandaa pia kuvaa ama kuivaa Tanzania Prison kwenye uwanja huo huo Jumapili, yani kesho. Wekundu hao wa Msimbazi Simba wanaonekana kuwa na kimuhemuhe na matumaini makubwa ya kutoka na ushindi katika mchezo huo, na wakautangaza ubingwa kutoka Mbeya, na sherehe zitaanzia huko. Ukitaka kujua party after party inaanzia wapi, lazima ujue kwamba ni wapi wanapomalizia pia na kuweza kukamilisha ile karamu ambayo wamekwisha kuianza. Katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Simba iko kileleni ikiwa na alama 78 ambako imezivuna kutoka kwenye michezo 31, na huku ikisaliwa pia na michezo 7, wakati nafasi ya pili inashikiliwa na Azam yenye alama 58 na Young Africans wakiwa nafasi ya tatu wakiwa na alama 50, wakiwa na alama 57, 57 ndio 57 ndizo ambazo wanazo, akitofautiana alama moja dhidi yao na Azam, hii ikiwa ni moja kati ya vitu pia ambavyo vinawatenganisha kwa kiasi kikubwa na wekundu wa Msimbazi Simba akitofautiana alama 21, na iwapo Simba itaichapa Tanzania Prison katika mchezo wao wa Jumapili, yani kesho, itakuwa imeshatangaza ubingwa kwa kufikisha alama 81 ambazo haziwezi kufikiwa na timu yoyote. Na kwa kufahamu hilo sasa, Mo Dewji ameposti ujumbe uliozidi kuwapandisha pia mzuka mashabiki na wanasimba uliosomeka hivi: mpira umeisha, pointi tatu muhimu, hongera benchi la ufundi na wachezaji kwa ujumla. Msimu huu unadhani tutakabidhiwa kombe lini? Ni swali alouliza Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini pia ni mwekezaji kwa asilimia 49 ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na ni shabiki kindakindaki hata kabla ya kuwa katika nafasi hizo ninazozitaja hapa. Mo Dewji ameposti ujumbe huo kama sehemu ya kuonyesha kuwa ni wazi Simba ndio mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kilichobaki ni kukabidhiwa kombe tu. Tayari ujumbe huo wa Mohamed Dewji umeibuka ama umeibua pia mabosi wa benchi la ufundi la Simba waliopongeza pia, ikiongoza na Sven Vandenbroeck na msaidizi wake Selemani Matola, ambao ndio wanasimamia kikosi hicho na ndio ambao watafahamu fika mikakati watakaoingia nao kwenye mchezo huu ili kuweza kukabidhiwa ama kutawazwa kwa mabingwa katika mchezo huo utakaochezwa pale katika mkoa wa Mbeya kwa mara nyingine tena, ambako wametaka mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo popote pale walipo kuamini kwamba ama kuaminika kwamba Mbeya kuanza sherehe za ubingwa. Akizungumza na vyombo vya habari kutoka Mbeya, Matola aliwataka mashabiki wao kujitokeza licha ya kwamba serikali tayari imeshakwisha kuzuia. Kwa hiyo kauli hiyo pia nadhani itakuwa imekaa tofauti katika uwezo ama katika mchezo wao na Tanzania Prison, kuwashuhudia pia vijana wao wakiandika historia ya kuchukua ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo. Matola amesema amefurahishwa na mwitikio pia wa mashabiki waliohudhuria mechi yao iliyopita, akiamini walichangia kwa kiasi kikubwa pia ushindi wao dhidi ya Mbeya City, akihitaji nyomi nyingine zaidi Jumapili.
Niwapongeze wanasimba waliojitokeza kwa wingi kutoa sapoti kwa wachezaji ambao pia walikuwa sehemu kubwa ya ushindi ambao tumeweza kupata. Akizungumzia mchezo wa Mbeya City, Matola amesema wachezaji walifanya walichoelekezwa ama walichowaelekeza muda mfupi kabla ya mechi kutokana na hali waliokutana nayo pale Mbeya. Lakini kingine, wachezaji wanaweza kufanya kila kinachowezekana. Tulichowatuma imekuwa ni ngumu kwetu kutokana na uwanja haukuwa mzuri, lakini tumefanya kile ambacho wanasimba wengi walikifurahia. Naye nahodha Jean Rafael Bocco ambaye ndiye alikuwa mfungaji wa mabao yote mawili dhidi ya Mbeya City amesema siri kubwa ya kile ambacho wanachokifanya ni ushirikiano, umoja waliokuwa nao wachezaji. Anasema tumejitolea kwa kila mchezaji kupata ushindi. Ninachofurahia pia ni tunacheza kwa ushirikiano mkubwa na kufanya tuwe na kiwango kizuri. Tunaelekeza pia nguvu zetu katika mchezo ujao. Haya amesema Bocco, mshambuliaji huyo ambaye hawajabuteka na ushindi ambao waliweza kupata dhidi ya Mbeya City, na hivyo wanajipanga zaidi kuangalia dhidi ya Wajelajela Tanzania Prison na kucheza kila mechi kwa kujituma hadi dakika ya mwisho hadi watakapotoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na ikumbukwe kiu yao kubwa nyingine ni kuhakikisha pia wana utoa ubingwa wa kombe la FA, kitu ambacho sio rahisi. Wanatakiwa kujipanga na kuweza kuweka katika mazingira mazuri ili kuona namna gani pia kuweza kutoa ubingwa huo wa kombe la FA kiurahisi mara baada ya ule ubingwa wa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo wanaelekea. Nimesalia kitu kidogo sana kuweza kuona namna gani ya kuweza kulifanikisha swala hilo. Lakini pia inaelezwa kama Simba itatoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2019 na 20 msimu huu wachezaji watapewa pesa mamilioni ya fedha, ambako mamilioni hayo pia watapewa kutokana na ama kutoka kwenye fedha watakazopewa kama zawadi ya kutoa ubingwa, ambao itakuwa ni mara tatu ama mara ya tatu mfululizo kuweza kutoa ubingwa huo mara baada ya kufanya hivyo katika misimu kadhaa iliyopita na mfululizo mara mbili katika msimu uliopita 18 19 na huku 19 20 wameweza ama wanaweza tena kuelekea ubingwa huo. Simba iko na nafasi ya kwanza kama nilivyokueleza, alama 78 mara baada ya kucheza michezo 31, inasaka alama mbili pekee kutawazwa ama kutangazwa kuwa mabingwa, ambako Jumapili tamenyana na Tanzania Prison katika uwanja huo huo wa Sokoine waliomenyana dhidi yao na Mbeya City. Na inaelezwa kwamba mchanganuo wa fedha ambao utakuwepo ni kama ifuatavyo, ambako watapewa zawadi ya ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara milioni 87 watapewa wachezaji na viongozi wa benchi la ufundi. Mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji atatoa milioni 200 kwa wachezaji na viongozi wa benchi la ufundi kama zawadi yake kwa kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Fedha zingine ambazo wachezaji wa Simba watapata ni milioni 100 kutoka SportPesa, ikiwa ni matakwa ya kimkataba ambayo yamewekwa na yapo moja kwa moja kwenye mkataba wao dhidi yao na SportPesa. Lakini Feti Dewji kupitia udhamini wao wa Mo Dewji na Mo Halisi watatoa zaidi ya milioni 75 ama zawadi ya milioni 75. Wadhamini wa kutengeneza jezi ya klabu ya Simba na ambayo ni kampuni ya Hui Sports, wao watatoa milioni 50 kama zawadi ya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 19-20. Fedha hizo pia zote bodi imedhamiria wapewe wachezaji na viongozi wa benchi la ufundi. Hesabu inakuja jumla ya milioni 512, wachezaji wa Simba 29, viongozi wa benchi la ufundi 11, jumla atakuwa 40. Kila mchezaji na kiongozi wa benchi la ufundi kwa ujumla wao watapata wastani wa milioni 12.8 ama 13 hivi ambazo zimepigwa mahesabu na mgawanyiko huo unaonesha kuwa hivyo. Lakini katibu wa Simba Arnold Kashembe amesema kuwa mpango wa kuwapa zawadi mchezaji ama wachezaji itatolewa taarifa hivi karibuni na itawekwa wazi ni zawadi kiasi gani, ni zawadi gani na lini mambo haya yatakapokaa vizuri. Popote pale ulipo, ungana nami wakati mwingine katika taarifa zingine mbalimbali za kimichezo zinazochukua nafasi Tanzania. Lakini pia kubwa zaidi, hakikisha kwamba una subscribe ili kuwa sehemu ya familia kubwa ya wanamichezo inayopokea na kupata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo hapa nchini Tanzania. Na kwa kiasi kikubwa ni kwamba Simba wanaelekea pazuri kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na hii ni moja kati ya kiu kubwa sana pia ya mashabiki ambao wanajitokeza viwanjani mara zote na wameendelea kuipa support klabu hiyo, na ndio roho ya Simba, kwa maana kwamba mashabiki ndo kitu kikubwa katika timu hiyo, na kwa kiasi kikubwa Simba kama atatoa ubingwa huu kama nilivyokueleza ni watatu mfululizo, lakini pia ataongeza kombe kabatini, kwa maana kwamba atalichukua moja kwa moja na kuifanya idadi ya makombe yao ama ubingwa huo kuwa mara 21, ikiwa ni wa pili sasa wakitoka Young Africans ambao wamechukua mara 27. Hao ndio mabingwa wa kihistoria bana, timu ya wananchi, na kwa kiasi kikubwa wenyewe sasa wako katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kabla ya mchezo huu wa hii leo. Na yote kwa yote nadhani tunatazamia kuweza kuona nini ambacho kinaweza kuwa chachu kubwa ya Simba kuweza kuchoa ama kuchukua ubingwa huu. Na ikumbuka katika msimu huu wamekuwa na makocha wawili. Wakati msimu unaanza 19 na 20 alikuwa ni kocha Aussems Patrick ambaye alitoa ubingwa msimu wa 18 19. Tuweke record sawa ni kwamba Sven amekuja kuipokea timu katikati, wakati Sven ameshaifikisha katika hatua fulani, naye anaumalizia ubingwa huo kama ilivyokuwa pia kwa Aussems. Nadhani hakuanza ule msimu, aliupokea pia katika hatua fulani, na yeye pia imekuwa hivyo. Kwa hiyo tusubiri kuona yapi yatakayotokea. Hakikisha kwamba una subscribe Dream Online TV ili kupata taarifa zote za kimichezo zinazotukia hapa nchini Tanzania. Mchezo dhidi ya Young Africans na Ndanda utakuwa live moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV, na tutakuletea matangazo haya moja kwa moja, tutayapata popote pale ambako utakuwepo. Lakini una nafasi ya kuweza kuyaacha maoni yako hapa, na mimi niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika kama sehemu ya familia kubwa ya Dream Online TV na mengine mbalimbali. Tembelea ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter, niandikie maoni yako pale kama una maoni binafsi, lakini pia kama ni maoni ya wazi ya kushauri, kusema chochote, basi andike hapa kupitia kwenye uwanja wa comment. Baada ya hapo mimi nitapita nayo kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika popote pale unakopatikana. Nitambue uwepo wa baadhi ya watu wetu wa karibu wanaotufuatilia pia. Wewe ni miongoni mwa watu muhimu sana. Dam dam milele. Huyu anaitwa Deogratias Mroso, ni miongoni mwa wadau wanaotufuatilia kwa karibu. Ameandika maoni yake, anasema Tanzania hapa hatuna marefari jamani, hili ni janga la kitaifa. Cheki maamuzi mabovu kati ya Young Africans na Azam, bodi ya ligi la TFF oneni mtatue swala hili. Jackson Kimai anasema kwani hao mikia wanaona aibu kufuata Young Africans na kuzungumza nao. Ni kuhusiana na issue ya Morrison, na limekuwa ni swala kubwa sana linalozungumzwa. Lakini huyu mwingine anaitwa Elisha Jonas, ni miongoni mwa wadau wetu wa karibu. Elias Nyondo, na kutambua sana brother. Lakini pia anaitwa Edmund Munisi, ni miongoni mwa wadau ambao wako karibu na sisi. James Kimaro ni miongoni mwa watu ambao wanatufuatilia kwa ukaribu. Shiku Asi pamoja na Habib Regoshara, nimeona maoni yenu, lakini nimeona ujumbe wenu pia. Salum Kisengo pamoja na Pablo Zu ni miongoni mwa watu ambao nimeshuhudia pia kile mlichokiandika. Shia Kabal nimeshuhudia pia ulichokiandika. Lakini pia France Octavian ni miongoni mwa wadau ambao ametengeneza familia hii kubwa sana. Saidi Mkondo pamoja na Dennis David pamoja na Mahadi Sheikh Joseph Gomalo pamoja na mwenzake mwingine anaitwa Raheli Bujili. Endelea kuiacha maoni yako, nitatambua pia nafasi yako kama sehemu ya watu ambao wanaendelea kuiacha maoni yao kwenye taarifa mbalimbali tunazoziacha ama kuzitoa kila wakati, na tumekuwa tukiziripoti pale tu zinapotokea mara zote.